400 iliisha, 400 imeisha, 720 imeisha na inabidi 620 imeisha, 658, alafu inabidi muongeze tena 180 na kitu. Kwa jumla tunakuwa tumetumia shilingi ngapi? Mjumlisha haraka haraka kwenye karatasi. Bilioni 1.6. Kwa sisi wote tukiangalia kwa macho hapa tunaonaje? Lakini sisi tuko hapa wote, tusimwambie Dedi wala DCM, sisi wenyewe tu bilioni 1.6 hapa na mradi ndo unakamilika. Ni sawa sawa, engineer?
Sasa kwa kuna makosa ya structure zimefanyika kwenye magorofa.
Sikiliza bwana, achana na mambo ya makosa. Jibu sio sawa, ndo jibu sahihi.
Sio sawa.
Hatuwezi kujenga hapa kwa gharama ya bilioni 1.6 jamani.
Shule hata nne.
Sijui tunaelewana vizuri. Na ili eneo linazidi ekari ngapi? Mwalimu, eneo lako lina ukubwa gani hapa?
Ekari kama 5.
5. Maana yake mlikuwa mna uwezo wa kujenga madarasa ya chini. Hakukuwa na sababu hapa ya kujenga nini gorofa. Gorofa inabidi mjenge kama eneo likiwa na ekari ngapi? 3. Hapa pana 5 zaidi. There is no need kujenga haya mastructure yote haya. Na mlianza lini kujenga mradi? Mwaka gani?
Tulianza Aprili 2022.
22. Mkataba wake ibidi uishe lini? Maelekezo ya serikali.
Ilitakiwa uishe, yani kwa kutokana na fedha zilivyoingia, ilitakiwa mkataba uishe Juni 2022.
Leo mwezi gani?
Iko Desemba.
Kwa Juni 23 imeisha mwaka huo, sio? Na zaidi ya miezi 6. Mradi haujafanya nini? Haujaisha. Kwa hapa tunaongelea 24 tena. Ni sawa? Kwa Dedi, kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi na huu mradi wako mwingine. Sisi kama wajumbe wakuu tulipita tukaona hii miradi na miradi mingi hatukuridhika nayo, tuwe wa kweli, na tulitoa maelekezo. Na shida kubwa ambayo tulibaini, tuliona miradi hii ya Tunduma inatumia gharama kubwa sana. Sasa hapa ni kufuja fedha za serikali, lakini kwa kuwa wewe ndo mwenye masuuli umekuja, sisi wajibu wetu ni kukabidhi hayo mambo mengine, basi mtakaa na halmashauri ili muone mnayasoti vipi. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa lengo la ziara yetu kuu kabisa, kukuonesha miradi yetu ili uweze kujua unaanzia wapi, unaendea wapi na uchukue maamuzi gani katika utendaji wa kazi, lakini mwisho wa siku miradi ikamilike.
Ni kuahidi kuwa tunaenda kukamilisha ili mradi tarehe 1 Januari watoto waende shule, lakini vile kuja kufanya tathmini iliyokuwa sawasawa ya kuonyesha fedha gani inahitajika imalizie hapa, tusiende huko ambapo tulipotoka na tulipokuwa. Mimi nikushukuru tena kwa niaba ya wenzangu na niseme usichoke kutuelekeza, tu kupata maelekezo, kwa sababu nyinyi wenzetu mna macho mengi, sisi tuna macho madogo. Na tutapenda zaidi tukipata consultation zile za mwanzo mwanzoni, tuone kama tumeanza kuharibikiwa tuende kuchukua hatua haraka kuliko tukija hapa, manake hela nyingi zimekwenda. Na mimi kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru sana na tuko tayari kupokea maelekezo yote Mheshimiwa DC uliotoa, na tunaenda kuyatekeleza kwa nguvu kubwa. Tunasema asante sana.